Mkurugenzi, 2024 ikoje kwa CAs?
Ndio. 2024 kwa CAs ni mwaka wa mlipuko. Yaani hapa tulipo ni kama yule simba mwenye njaa kali. Sasa ameona digirigi au swala, kwa hiyo anajitahidi kukimbia yani amtafune. Kwa hiyo sisi mwaka wetu ni mwaka mzuri sana, ni wa baraka, ni wa kuchapa kazi. Kwa sababu tayari sasa uongozi mpya tumeshaelewana kwamba spidi yetu ikoje, na wenyewe wameshatuelewa kamati ya utendaji tunataka tukimbie wapi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeshakaa pamoja, majembe yamekaa vizuri. Kwa hiyo tunategemea kufanya mambo makubwa sana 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 mwaka kesho. Mwaka kesho tutakuwa na kwanza maadhimisho, jambo kubwa sana, maadhimisho ya kanisa letu kufikisha miaka la Tanzania Assemblies of God kufikisha miaka 85, sio jambo dogo.
Mwaka kesho. Sawa, sawa.
Kwa hiyo tutakuwa na sisi kama idara yetu, tunazungumzia kwa yale ambayo sisi tumepewa wajibu. Mwezi wa tatu tutakuwa na mkutano mkuu wa idara ambao tutaadhimisha maadhimisho haya kwa ngazi yetu ya idara na tutayafanyia Iringa pale kwenye shule yetu ya Ebeneza.
Okay.
Shule yetu ya Ebeneza kwa kweli inakimbia kwa viwango visivyo vya kawaida sasa hizi.
Ndio, ndio.
Na tunawakaribisheni sana Ebeneza. Ada yake iko vizuri, maadili yako vizuri na ufaulu sio wa kawaida. Na mwaka huu tumejipanga, mwaka huu ni 1 2 3, yani ya kutafuta.
1 2.
Na hilo linawezekana. Kwa hiyo tutafanyia pale pale shuleni. Kwa hiyo tutakuwa na matukio pale, tumetegemea pia tutafanya maadhimisho, lakini pia tutakuwa tunazindua dispensary yetu.
Maadhimisho unamaanisha mkurugenzi, vijana wote Tanzania tunakutana pale?
Ndio.
I see.
Vijana wote wa Tanzania Assemblies of God tutakutana pale.
Okay.
Kwa hiyo tutakutana pale kwa muda wa siku tatu.
Siku tatu.
Tutakutana siku tatu na tutakuwa na wakati wa baraka sana wa kuinuana na kumshukuru Mungu kwa haya maadhimisho, lakini pia tutakuwa tunazindua zahanati yetu ambayo sasa hizi iko kwenye stage ya finishing. Na tunashukuru Mungu sana, serikali yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali nzuri sana. Tulipeleka maombi ya kuomba usajili na tunamshukuru Mungu sana, yale processes zinaendelea, walikuja kufanya ukaguzi, walikubali sana.
Yes.
Na wakasema jamani, tunawaomba muongeze mawodi tu kama mbili hivi.
Okay.
Muongeze hizo wodi kwa sababu jinsi ambavyo tumeijenga ile dispensary iko juu, yani huwezi ukaita dispensary, iko katikati, inapelea kidogo kwenye kituo cha afya, lakini imepita ile level ya dispensary.
Imepita ile level ya dispensary.
Kwa hiyo tumelipokea hilo na tunamwomba Mungu atusaidie kwa neema ya Bwana.
Okay.
Ikimpendeza Bwana basi tuongeze hizo wards kwa ajili ya kulaza, lakini huduma ya mama na mtoto itapatikana pale pale. Majengo yanaweza yaka accommodate hiyo. Wao walikuja wakasema mnataka kujenga tena RCH wapi? Akasema hii inatosha. Wakatutembeza pale, wakatuambia tubadilishe matumizi, hii badilisha, hii badilisha, hii inatosha kabisa, ni kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tutakuwa na uzinduzi wa zahanati yetu, lakini pia tunatamani Bwana akitupa neema tufanye uzinduzi wa darasa la shule ya awali.
Okay.
Kwa sababu Mungu ametupa neema mwaka huu, tumenunua kiwanja, tumeongeza kiwanja pale kwenye shule yetu ya Ebeneza.
Okay.
Kwa sababu vision yetu tuna viwanja pale viwili. Tuna hichi cha shule, tumepata kingine hapo katikati, tutakiweka cha shule ya msingi ambayo tunataka tuanze mwakani hata darasa moja tu la nursery.
Okay. La nursery.
Ili kuonyesha kwamba tunaendelea. Halafu kiwanja chetu cha pili ambacho kipo mbele kidogo zaidi, hicho tunategemea kujenga conference center ya vijana. Hapo tutakuwa na ukumbi na mambo mengi, mahali pa kulala, mambo kadhaa. Sasa hiyo ni katika miaka yetu 10, lakini tumetegemea tuanze hiyo. Lile ambalo lilikuwa wazi pale, tumebadilisha mradi ule wa nyuki, tulikuwa na mradi wa nyuki pale. Tumeomba serikali, tumefuata zile procedure zote za kuhamisha. Kwa hiyo tumehamisha mradi wetu nje kidogo, pembeni kidogo. Kwa hiyo mradi wetu wa nyuki unaendelea. Halafu lile eneo kwa sababu bado ni eneo kubwa tulilonalo, eneo lote tumeamua kulifanya kilimo. Kwa hiyo tunawafundisha vijana wetu shughuli mbalimbali.
Kwa sababu pale sasa tunafundisha muziki, mambo ya cherehani, tumeshanunua mashine ya welding kwa watoto walikuwa wanajifunza welding pale. Tumeanza kilimo cha bustani, sasa watoto wetu wanalima bustani pale pale. Tumenunua pampu kama mbili hivi, tumenunua pampu kubwa na pampu ndogo kwa ajili ya kujaza matenki kwa ajili ya kufanya irrigation. Kwa hiyo tumepanda miti karibu 200 hivi ya matunda. Kwa vijana wanajifunza kilimo, wanajifunza cherehani, wanajifunza welding, wanajifunza mziki. Kwa hiyo tuna vijana pale.
Wanajifunza pale stadi fulani.
Kwa hiyo na study itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo eneo letu sasa liko vizuri sana na tunaliandaa kwa ajili pia ya vijana kwa ajili ya maadhimisho ya idara yale ya Iringa tutayafanyia pale. Kwa hiyo tunaandaa na mazingira pia.
Okay.
Lakini ya pili tutafanyia Dar es Salaam, yale ya kitaifa, na tunategemea tuwe na vijana 10,000, vijana 10,000.
Yes, taifa pale.
Tuna mikakati tumeiweka. Kwa hiyo tunaamini mikakati iko vizuri na Bwana atatusaidia.
Okay. Mkurugenzi, hebu jibu hili la mwisho, swali la mwisho ambalo nadhani hapa tutakuwa tunamalizia interview yetu.
Ndiyo.
Vijana wengi wamekuwa wakiuliza hii miradi ya CAs, dispensary, Ebeneza Seminary, kijana wa mwisho kabisa pale kanisa Mahali Pamoja, yeye anafaidika kwa namna gani? Nimelipata hili swali sehemu nyingi sana. Hebu piga jibu moja hapa baba mkurugenzi.
Tunachoweza kusema, maendeleo ya nchi huwa yanajengwa na wananchi.
Na wananchi.
Wananchi wenyewe. Sasa tukisema miradi kama hiyo, moja inatusaidia sisi kama vijana kutoa huduma kwa jamii.
Okay. Kwa jamii.
Kwa hiyo sisi tunaonyesha upendo wa Yesu. Kwa hiyo kuna watu watamjua Yesu Kristo kupitia ile miradi. Kwa hiyo kama kijana wa CAs anatoa, ajue ni moja ya kuharakisha Injili.
Ndio.
Miradi hii si hatuiweki tu kama miradi tu ya kuingiza tu fedha.
Yes.
Ni miradi ya kimkakati ya kujenzi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wamefunguliwa pale, kuna watu wameokoka. For instance, mimi ninaye daktari pale kanisani kwangu, anaitwa Dr. Severin Kikosa. Ametokea Ebeneza.
Okay.
Amemaliza form 4 Ebeneza. Na anashuhudia mikesha na anashuhudia ile maombi na jinsi ambavyo alivyokuwa anasikia neno la Mungu. Sasa hizi ameokoka, lakini anakumbuka Ebeneza.
Yaani ni product ya Ebeneza pale.
Ni product ya Ebeneza.
Okay.
Na sasa ni daktari, yuko kwenye zahanati ya Tazama na Tunza pale Dodoma, lakini ametokana na Ebeneza. Na leo tulikuwa tunasikia ushuhuda pale Mbeya kuna daktari pia ametokea pale pale Ebeneza.
Ebeneza.
Umeona? Kwa hiyo sisi kama Watanzania Assemblies of God tunaonyesha upendo wa Yesu Kristo kwa jamii. Kuna watu watamjua Mungu. Kwa hiyo kama umetoa sadaka yako kuendeleza pale, maana yake kwenye ufalme wa Mungu una credit matokeo yatakayotokea pale. Lakini pia tunatoa elimu. Ile elimu itatusaidia sisi. Kama mimi sasa hizi tulichangia mara ya kwanza, lakini sasa daktari yupo anatusaidia, anatutibu.
Mmezalisha mijitu.
Tumejazalisha mijitu. Hiyo ni baraka kwetu sisi. Kwa hiyo wadogo zetu watasoma pale, sisi tumeweka pale. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunaneemeka. Na fedha hiyo pia inatusaidia kufanya kwenda sehemu zingine kueneza neno la Mungu. Sababu fedha tukiipata pale itatusaidia kuendelea kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo sadaka tunayotoa pale, tunatoa sadaka ambayo unaweza usione moja kwa moja, lakini jamii ya Watanzania wataiona, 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 wataiona.
Wanaiona. Okay. Yes.
Viongozi wetu watapata fedha pale ya kuendesha mambo mengine.
Niliona pale.
Tutawatembelea watu, watahubiriwa na mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Kwa hiyo ni sasa na miradi, siwezi kusema basi kwa nini tunaendelea, nitapataje moja kwa moja, moja kwa moja. Tuwe na mtazamo mpana kidogo kwamba tunayoangalia pale ni maendeleo ya kanisa. Lakini sio kanisa tu, maendeleo ya nchi.
Ya nchi.
Kwa hiyo ukitoa fedha hapa akasaidiwa mdogo wako mwingine, hata kama sio ndugu wa blood, lakini si umechangia.
Yes. Changia.
Na ukiwewa mtu unasikia, umesoma Ebeneza, okay, Ebeneza mimi na mchango wangu pale. Kwa hiyo tumesaidia jamii. Kwa sababu hata sisi shule ambazo tunazisoma ziwe za sekta binafsi, kwani sisi tumezichangia? Kuna watu wa madhehebu hayo au wa hizo taasisi walichangia.
Changia.
Na wanufaiki na chochote.
Na baada na wanufaiki, lakini sisi tuko pale tunanufaika, na wao wanasema wamesoma shule yetu, ile shule ni ya kwetu, sisi tulichangia bwana.
Tulichangia pale.
Kwa hiyo sasa kazi wanaoifanya vijana wa Tanzania Assemblies of God ni kubwa sana.
Yes.
Na mimi niwatie moyo vijana wenzangu, naomba tuitikie, tuendelee kuchangia, tumtumikie Mungu.
Tuharakishe nuru.
Kila fedha inayotolewa bodi yetu ni makini. Hakuna fedha hata shilingi inapotea.
Yes.
Wala hakuna fedha inayowekwa kwenye tumbo la mtu. Fedha tumeweka utaratibu na taarifa. Kwa hiyo niwatie moyo, mwaka 2024 hakikisha kila kijana wa Tanzania Assemblies of God. Vyanzo vyetu vya mapato vya idara ni viwili. Chanzo cha kwanza ni sadaka ile tunayoitoa kwenye sikukuu yetu. Lakini chanzo cha pili ni Harakisha Nuru. Yaani kila kijana achangie si chini ya 2000. Sasa katika hiyo tuna maendeleo ya tunaita maendeleo ya tawi. 20% ya ile atakayoitoa inabaki pale kuendeleza maendeleo ya tawi.
Yes.
20% inabaki kwenye wilaya, tunaita section, ni wilaya katika muktadha wa kanisa letu. Halafu 20% nyingine inabaki kwenye ngazi ya mkoa, tunaita jimbo, kwa ajili ya maendeleo ya jimbo, na 40% ni taifa. Kwa hiyo vijana tukiitikia haya mambo yote yatakuwa mepesi na tutafanya kazi ya Bwana. Na tumetengeneza link ambayo kila kijana tutaendelea kuirusha kwamba unaweza wewe kijana ukalipia mahali popote ukachangia kwa Harakisha Nuru. Una shilingi 2000, una milioni 1, una laki ngapi, unaitoa kwa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana. Hebu tuitikie wa Tanzania Assemblies of God, vijana wenzangu. Tuchangie maendeleo ya kanisa letu, tuchangie maendeleo ya idara yetu. Na ninawashukuru sana kwa kazi mnayoifanya. Tumeanza kuona sasa Harakisha Nuru imeanza kuja. Kwa hiyo tunawatia moyo sana sana. Na vijana wa Zanzibar karibuni sana. Tumejisikia vizuri sana kuwa na nyinyi vijana wa Zanzibar, wameitikia kweli kweli.
Yes.
Tunawakaribisha sana, tushikamane pamoja, tufanye kazi ya Mungu ya kumtumikia.
Mkurugenzi, Mungu akubariki sana baba.
Nakushukuru sana. Asante sana kwa kuja na Zanzibar.
Yeah, nimetua hapa.
Nashukuru sana. Bwana, mimi nimechoka lakini nimeona ulivyokuja. Kwa kweli nimetiwa moyo sana.
Lazima useme neno.
Lazima niseme neno na vijana wa Tanzania Assemblies of God na vijana wa makanisa ya Kipentekoste.
Amina baba.
Jamani, karibuni tumtumikie Mungu aliye hai, na karibuni sana wote kwa pamoja tumtumikie Mungu. Asanteni sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante sana.